Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ndege ya serikali aina ya BOENG 787-8 Dreamliner imeanza safari ya kwanza leo Julai 29, 2018 tangu ilipowasili nchini Julai 8. Ndege hiyo inayoelekea Mwanza kupitia Kilimanjaro KIA iliondoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere, Dar es Salaam saa 12:35 asubuhi badala ya saa 12 asubuhi. Kabla ya ndege kuondoka, abiria walihesabiwa na baadaye wahudumu walitoa matangazo ya usalama. Tofauti na ndege nyingine za shirika la ndege Tanzania ATCL aina ya Bombardier, matangazo ya usalama katika ndege ya Dreamliner yanatolewa kwa njia ya video kupitia skrini iliyo mbele ya kila kiti. Eneo la ukaguzi wa abiria wa safari za ndani lilijaa, hivyo mtu alitakiwa kusubiri kwa takriban dakika 20 ili kukaguliwa, jambo lililosababisha muda wa abiria kuingia kwenye ndege kuchelewa. Awali ilipangwa muda wa abiria kuingia kwenye ndege uwe saa 11:20 asubuhi, lakini kutokana na wingi wa watu walianza kuingia saa 11:35 asubuhi, wakitangulia viongozi kadhaa waliokuwapo na waandishi wa habari. Ndani ya ndege kulikuwa na wahudumu takribani 10 waliotoa huduma kwa abiria kwa ukarimu. Miongoni mwa abiria waliokuwamo ni katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole na msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas. Rais John Magufuli aliahidi kufufua ATCL kwa kuipatia ndege mpya Dreamliner, ikiwa ni utekelezaji wa ahadi hiyo. Ndege hiyo ilitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA saa 1:17 asubuhi. Baada ya kutua KIA, ikiwa ni mara ya kwanza, ndege hiyo ilipokelewa na kumwagiwa maji. Katika uwanja wa ndege wa KIA, ndege ilikaa kwa dakika 40 kabla ya kuruka kuelekea Mwanza.
Nani kama CCM? Nasema kodi za wananchi, mipango kwa CCM.